Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penzi watazamaji wa Nadwa Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwaleteeni somo kubwa, somo azimu. Na somo hili ni siri min asrar al-adhani wal iqami. Kuna siri nyingi katika adhana na iqama, ingawa wachache mno tunafahamu kwamba adhana mtoto anapozaliwa atasomewa sikio lake la kulia, kisha sikio lake la kushoto atafanya iqama. Lakini vile vile hata utapofariki, utapondoka katika ulimwengu, basi watu watakusalia basi na adhana. Ni kwa nini? Wapo ambao wanasema kwa sababu ulishaadhiniwa na mambo mengine, lakini wanachuoni wa fiqh wana ufafanuzi zaidi. Lakini katika elimu ya tiba, elimu ya dua, adhana ni kinga kubwa mno. Adhana ina mambo mengi sana. Sasa mimi nitawafundisheni walau siri mbalimbali kupitia kipindi hichi, lakini na wewe unaweza ukafanya research yako, ukaendelea kuuliza kwa mashehe mbalimbali na walimu, ukaweza kufahamu mengi zaidi. Ndugu yangu, ukijua tu ile ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sio ndogo, na wewe ina siri. Ukijua tu alhamdulillah, alhamdulillah, na yao ina siri hiyo. Umejua tu Allah ya Allah, ina siri. Yaani kila kitu duniani kina siri. Kwa ni vema ukikaa jifanye kama unaropoka kutokana na unachosema, ah, shekhe, hebu naomba nielekeze hivi kazi siri kubwa ya Allahu Allah, jina la Mwenyezi Mungu ili Allah au ya Rahman nini, utakuwa unafahamishwa mengi. Kwa hiyo usikose kusubscribe Nadwa Online TV, lakini tuizidi kuipenda, tuzidi kujifundisha kwa walimu mbalimbali. Walimu wapo wazuri wengi sehemu tofauti tofauti, lakini mwenye swali, ushauri, tuzidi kukutana katika comment hapo, lakini kwa namba zangu za simu inshallah unaweza kufahamu mengine zaidi. Lakini wakati usanu la adhana li ghairi salati kama fi adhani al-khumumi wal masruhi wal ghadbani wa min sahati khalqa min insani au bahimati wa inda al-hariqi wa inda al-taghuru al-ghailani ay tarud al-jinni wa huwa al-iqamati fi adhani al-mauludi wa khalfa al-musafir. Haya yote ni miongoni mwa siri za adhana. Wanasema wakati usanu la adhana la ghairi salati, kumesuniwa adhana nyingi, kumesuniwa adhana pasi na kuwa wewe unataka kuswali. Sawa. Anasema hapa kama fi adhana alhumumi, kama vile mtu anapokuwa na ugonjwa, unamwona ndugu yako anaumwa maradhi mengi, sawa, kaa mwazinie Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illallah, ashhadu la ilaha illallah, unamfanyia adhana hiyo mpaka mwisho. Lakini wal masurua, na yule masuruhu ni mtu ambaye amepatwa na mtihani mbalimbali, labda ameanguka, amepatwa na mashetani, amepatwa na hivi, basi adhana ni kitu muhimu sana. Sasa tunaonaga tu mtu mwenye mashetani ukimsomea adhana unakuta anapiga makelele. Kwa hiyo adhana ni jambo dua kubwa. Wewe inawezekana usisome sura yoyote ile, ukasema tu Allahu akbar, Allahu akbar, tena kwa sauti kubwa, apiga makelele, utasikia acha unanipiga makelele. Hapana, ile ni dua inamuunguza, na akiendelea kubaki pale basi ataumia huyo. Lakini walghadhibani, ukiona na watu wawili wanagombana, wanapigana, wewe adhini pale, sheitani amewaingilia wale, na sheitani fimbo yake au bunduki yake ni adhana. So sawa, hata watu wanawachuoni mbalimbali ukikuta dua nyingi utakuta zimeelekezwa labda kwa yule mwenye kufanyaje. Kwa mfano utasikia mtu aliingiliwa na sheitani, aya za kuadhibu au dua ya kumwadhibu, utasikia soma adhana mara 7, utakuja swati swafati, utakuja amana rasulu, utaenda utakuja ile ya lawanzana hadha alquran jabari, utakuja swati jini na zingine zingine kwa wale mtafifini. So sawa, no idha zulzilati. Kwa hiyo tunafundishana hizi ni siri. Kwa walghadbani, ukiona hata nyumbani kwenu wewe kuna mtihani mnagombana gombana tu hamuelewi, basi mjue ndani ya nyumba kuna mtihani. Adhini, Allahu akbar, Allahu akbar, anaomba acha kelele zako hapo. Haiwezi kuisha adhana, yule mtu anakuwa amekaa kimya, ile shari zile hasira, yale maugomvi, yale matatizo, unakuta yule mtu Yamemuondoka. Sawa sawa, eh? Walghadhbani, ukiwa watu mnaona wanagombana basi hivyo. Waman sa'at alkhalqi min insani au bahimati, utapoona saa, utapoona mtihani, watu mtu anaumwa au iwe mtu au mnyama. Hata mnyama ukiwa unaona ng'ombe wako, una mbuzi wako, unaona anaumwa, umuelewi matatizo alikuwa nao, maradhi alikuwa nayo yanakushangaza, mwazinie, aidha amekumbwa na shetani yule kiumbe. So sawa, eh? Ukiona mtu anaumwa, ingekuwa kijini au binadamu, basi hivyo. Wa inda alhariqi, na kipindi nyumba au unasema mashehe, ukiona nyumba inaungua moto, wakati nyinyi mnaendelea kupiga maji, sijui michanga, sijui nini, mmoja adhini kwa sauti tena kubwa. Adhana ina, wanasema adhana sio wanasema, imefundishwa inazima moto. Adhana moto, utakuta manyumba mengine yanaungua bila sababu. Unaweza kushangaa nyumba ndani watu waliondoka shamba walizima, unashangaa unarudi nyumbani nyumba ile imeungua. Kuna mashaitani wanawasha moto, kuna viumbe mbalimbali vinawasha moto, hasadi mbalimbali unaweza ukazikuta. Kwa hiyo unapoonana na nyumba inapungua moto, basi adhini, adhini tena kwa sauti nzuri. Walakini wa inda taghulani ghailani, ule mtu pale anapokuwa amezidiwa, sasa au unataka kumrudisha, aji tarudul jini, unataka kumrudisha jini alikotoka. Shangaa mtu amepandisha hapa, amepiga makelele, mimi sitoki, sirudi, nimetumwa lakini nitamkomesha, fanya hivi. Mwazinie. Usizini mara moja, wewe mwazinie tu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Toa sauti, lakini sauti ile mwazinie kwenye sikio lake. Mara ya kwanza anaweza kuvumilia, mara pili atakuvumilia, lakini kuanzia 3 kwenda 7 atapiga makelele. Hata kama watu anawapiga, nyie adhini, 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 adhini. Ni ruqya, ni dua, ni adhabu na kila kitu. Lakini wahuwa kama fil adhani, vile vile kuna adhana kama vile fil adhani almauludi, kama waliyezaliwa kuna kama pale na adhana. Lakini wa khalfa musafiri, wewe umeona una mke wako, una ndugu yako, una mtoto wako, una mume wako, una rafiki yako, anapokuwa bana inshallah bana kweli bana, una safari anakwenda, aidha akapata huko na mtihani ule au nini, unaweza kana hii ni dua, wengine hawajui. Na shehe unamruhusu mke wako, nenda kwenye shughuli, nenda sehemu fulani, wewe anapotoka tu pale, wakati unamwangalia wewe muazinie, kisha mkimie. Hapa kuna siri, mwazinie pamoja na mkimie, akiwa anaondoka hatopatwa na mtihani huyo wa kushetani wala wa kijini, wala hatoenda kutongozwa, wala hatoenda kufanya kile kitu chochote ile cha washiwashi ya shetani hatopata. Hata vile mtoto ni dua, ni dawa, mwazinie, mkimie. Sawa, eh? Waliyesafiri na aliyezaliwa. Ndugu zangu wapenzi wa Maalim Libuka na hii na Nadwa Online TV, inshallah mambo ni mengi ya kusomesha na haya yako mengi, yako mambo mengi. Adhana unaweza ukaisoma kwenye nyumba yako ukifika, au chumba chako unapotaka kufanyia dua, adhini inaondosha viumbe wabaya katika nyumba. Lakini vile vile hata kama una chombo chako cha usafiri unaona kinapata mitihani, kiadhinie, muombe Mwenyezi Mungu. Adhana ina faida nyingi. Haya niliyozungumza ni machache mno ambayo wanawachuoni nadhani wameyazungumza. Miongoni mwa vitabu vipo katika kitabu kimoja inaitwa Fathul Muini fi Shehri Qurrat al-Aini Muhimmat al-Dini. Kwa wale ambao mashehe waliosoma soma fikri kidogo, Fathul Muini nadhani wanaifahamu, na ukienda kusoma katika Fasl fi Adhan wal Iqami, majibu yake hayo utaenda kuyaona. Lakini vizuri ukienda kuipata na sherh yake yenyewe hiyo Fathul Muini, nadhani juzuu ya kwanza utaenda kuenda kuyafahamu mengi sana yalikuwa katika adhana pamoja na iqama. Faida ziko nyingi, lakini sisi wa Nadwa Online TV leo tumepata bahati, insha Allah tunaweza tumekumbushana katika hilo na mambo mengine mbalimbali. Tusione tunafundisha tunasema shehe mbona anafundisha tu bwana anaongopa. Hapana ndugu zangu, haya mambo yote wanawachuoni wametufundisha. Mimi ninapopata wasaha naelekeza kitu kidogo, naelekezeni hiki na kile inshallah. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka, vitabu vipo vingi, na sasa hivi 100,000 napata vitabu 8. Ina maana wewe ni mwenyewe tu. Vitabu ni vingi, elimu bado ni nyingi, tunaendelea kufundishana. Lakini unaweza kana una maswali, una maoni, una matatizo, una madhiki, unahitaji kuombewa dua. Unajua kuna watu wengine mpaka leo wanaamini labda wewe ukiombewa dua kama unavyopewa dawa labda ukae pale. Mwenyezi Mungu mimi asimuoni na wewe umuone. Allah anasema, Allah Mwenyezi Mungu yeye anasikia popote wewe ulipokuwepo. Allah anatusikia vizuri sana. Nitakuja kwa geni wanawachuoni wanatufundisha wameshaka fihi salati wa hamala fi ziada.
Mwenyezi Mungu yeye anasikia. Yaani unayemuomba wala tusipate tabu kwa piga makelele kwamba Mwenyezi Mungu ndo kuna sehemu sasa hii ndio sahihi kwenda ukamuombe ama ukafanya hivi. Hapana, Allah yeye ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Unaweza kana tu, na wengi wetu tunajua labda mtu ukiwa na matatizo uende ukaombe dua, kumbe hata ukiwa na afya yako njema ni mzuri, ukakaa kwa mambo ya Allah Subhana wa Ta'ala, ukamwambia Mwenyezi Mungu, nashukuru umenijalia watoto, lakini naomba watoto wangu hao walinde, ni dua. Umenijalia kazi, nijalie kazi iwe na baraka, ni dua. Umenifanyia wepesi, nimesafiri, mimi nipo nchi za watu, ya Rabbi nijalie huko nisiwe na mitihani. Wengine watu wakashangaa, wanahangaika tu huko huko na kule, lakini hamna wanachokipata. Kwa nini tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio ala kulli.